Shukran BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo ya mwongozo. Nimesikia katika taarifa yako kwamba Wademokrat wanasema utaratibu huu unafuata katiba. Nini sasa kinaendelea ukiwa hapo nje katika bunge la Marekani?
Naam, asante sana Maria. Hapa ndani ya majengo ya bunge kinachoendelea ni kujitayarisha kwa mchakato wenyewe ambao utaanza takriban saa 2 kutoka sasa. Na kikubwa ni kwamba mawakili wa rais wa zamani Donald Trump wanakimbia kimbia hapa na pale kuhakikisha kwamba wako tayari, ambapo yule ambaye ni senator wa muda mrefu Patrick Leahy atakuwa ndiye anaongoza mchakato huu, tofauti na ilivyokuwa katika kesi ya kwanza iliyomkabili Rais Donald Trump mwaka uliopita, ambapo alikuwa amefunguliwa mashtaka kuhusu kule mchakato ambao ulitiliwa shaka na maseneta hapa, lakini sasa huyo ndiye atakayesimamia kesi hiyo. Ya kwanza iliongozwa na ambaye ni jaji mkuu John Roberts hapa kwenye majengo ya bunge.
Labda
Kwa hivyo
sawa sawa kabisa. Tuzungumzie kuhusu, najua una mengi ya kueleza, lakini tuzungumzie kuhusu matarajio ya pande zote mbili, nikimaanisha wa Republican na wa Democrat.
Naam, matarajio ni kwamba inategemea unauliza swali hilo kwa upande upi. Wa Democrats wenyewe wanasema kwamba huu mchakato ni muhimu sana, kama ulivyosikia kwenye ripoti hiyo ya kwanza. Ni mchakato muhimu kuhakikisha kwamba jambo kama hili halitarudiwa jinsi ilivyokuwa tarehe 6 mwezi wa Februari, mwezi uliopita, ambapo kama unavyojua shambulizi lililotokea hapa kwenye majengo ya bunge, na wanasema wanataka kutumia nafasi hii kuhakikisha pia kwamba Rais Donald Trump hapati nafasi nyingine katika uongozi wa nchi hii, kwa sababu kumekuwa na tetesi kwamba huenda akawania tena katika mwaka wa 2024. Lakini ukiwauliza wa Republican, kinachoelezwa hapa ni kwamba wao hawaoni kama ni muhimu kumpata na hatia, wakisema kwamba wa Democrats wanatumia nafasi hii kama tu mchakato ama kama sarakasi za kisiasa ili kujifaidi wenyewe. Kwa hiyo kwa watu wa kawaida ambao labda ni wafuasi tu wa Rais Donald Trump, wao wanasema kwamba wangependa kuona aliyekuwa rais wao na ambaye pia huenda akawa kiongozi wao kwenye mchakato wote huu baada ya yale yatakayotokea hapa, aendelee kuwa ako huru kufanya chochote anachotaka.
Sawa sawa.
Naam.
Aha. Na vipi kuhusu mchakato wenyewe basi utachukua muda gani na nini kitafuata baada ya hapo?
Maria, haijawekwa wazi katika nyaraka ambazo nimeziona zilizotolewa hapa kwamba mchakato utachukua muda gani, lakini wale ambao wana ujuzi kuhusu mambo yanavyoendelea kwenye baraza hapa la Senate ni kwamba huenda ukaendelea mpaka wiki ijayo. Wiki hii hapo kesho ndio wataanza rasmi kutoa hoja zao na kuona kama kwa hakika, na pia watapiga kura kuhakikisha kwamba mchakato huu unaendelea au hauendelei. Wengine wakisema ni kwa kikatiba haina haja ya kuendelea nao, na wengine wakisema uendelee. Kwa hivyo kufikia wiki kesho, labda Jumatano, tutakuwa tunapata hoja za mwisho mwisho katika kufunga kesi hii.
Wale wataalamu wanaozungumza na VOA wanasema kwamba kesi hii inamaanisha nini?
Na wataalam Mary wanaeleza ni kama tu nilivyoanza kusema hapo mwanzo kwamba wengi wanaona kwamba hii ina umuhimu mkubwa kwa mustakabali wa chama cha Republican kama kitaendelea kuongozwa na Rais Trump, na hasa kwenye uwezekano huo wa Rais Trump, rais wa zamani Trump kugombea tena urais mwaka wa 2024. Na upande wa Democrats nao wanasema ndio njia ya pekee kuhakikisha kwamba hapati nafasi hiyo, na hivyo basi wao wanaeleza wanasema kwamba inategemea nchi itaelekea pande gani baada ya mchakato huu kuisha hapa Washington.
Sawa sawa. Aha. Shukran BMJ, nikushukuru sana kwa kazi nzuri hapo katika nje katika majengo ya bunge hapa Marekani, na bila shaka utaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi ili kuendelea kutujuza katika Duniani Leo. Asante.